Wapo kwenye ndoa kwa miaka 10, lakini wanaonyeshana mahaba zaidi ya penzi jipya. Mtoto wao anafurahi sana kuwaona wakipendana. Jamaa alichukua kitambaa chake akamzungushia mke wake shingoni kabla hajaenda kazini. Mke wake alipofika kazini wakati wa kubadilisha nguo, aliona kuna mabaki ya nywele za kike kwenye kitambaa alichopewa na mume wake. Zile nywele zilikuwa ni nyekundu, hazikufanana hata kidogo na nywele zake. Zile nywele zilimfanya akose raha kazini, hakuweza kufanya kazi kwa amani. Jioni aliziangalia tena zile nywele. Alipoenda kumchukua mtoto wake shule, alikutana na mzazi ambaye nywele zake zinafanana na nywele alizozikuta kwenye kitambaa cha mmewe. Hakutaka mambo yawe mengi, hakufanya chochote, aliamua kupotezea. Alipofika nyumbani, alipika chakula cha usiku kama kawaida. Mume wake akarudi kutoka kazini kama kawaida, wakakaa wakala chakula kama kawaida. Mume wake alipokuwa anaoga alichukua simu, akaingia hadi kwenye gallery kucheki picha hivi, akakutana na picha za kawaida. Hakukutana na kitu chochote cha ajabu, akajiona alikuwa amepanic. Kesho yake alipokuwa kazini, akili yake yote ilikuwa kwenye saa. Aliondoka kazini nusu saa kabla mume wake hajatoka kazini kwake. Alipaki gari yake nje ya ofisi ya mume wake. Mume wake akatoka kazini akiwa na maua na maboksi ya zawadi. Gari yake ikaelekea uelekeo tofauti na nyumbani kwake. Alimfuata nyuma mume wake akipanda mlima. Kumbe mume wake alikuwa anakuja kumtembelea bibi yake hapa hospitali. Mke wake akamfuata hadi ndani ya wodi. Jamaa akamuuliza, kwa nini umekuja hapa? Akasema amekuja kumuona bibi yake. So walikaa pale wakapiga stori mbili tatu kwa muda fulani. Kila kitu kilienda sawa. Mwanamke aliendelea kuhisi kwamba mume wake anamuigizia, kuna mchezo anachezewa. Akaamua kumfuata nesi. Akamuuliza nesi, mume wangu huwa anakuja hapa mara kwa mara? Baada ya miezi 6 kupita ndo amekuja leo. Akaamini kuna kitu hakiko sawa. Jamaa akasema anaenda kupata chakula cha usiku na wafanyakazi wenzake. Mke akasema na mimi nakuja. Jamaa alikubali kuongozana na mke wake kishingo upande. Baada ya kupata chakula, jamaa akaenda kumletea shobo bosi, akawa anamsalimia bosi wake, lakini bosi wake akawa anampotezea. Mke wake aliona kila kitu, akaenda kujitambulisha kwa bosi wake. Mke wa bosi akamtambua kama daktari ambaye amewahi kumtibu, akaja kumsalimia kwa furaha, akamwambia mume wake, huyu mama aliokoa maisha yangu. Daktari akajitambulisha kama yeye ni mke wa huyu mshikaji. Bosi akaanza kuongea na jamaa. Wakati stori zinaendelea, daktari aligundua kuwa nywele za huyu mke wa bosi zinafanana na nywele za kwenye kile kitambaa. Daktari akagundua moja kati ya mabinti aliyowahi kuwatibu hivi karibuni anafanya kazi hapa kama beki tatu. Daktari akamfuata huyu beki tatu akamwambia anahisi mume wake anamchiti na mke wa bosi wa beki tatu. Beki tatu akamwahidi daktari atamfuatilia mume wake kila anapoenda kwa siku mbili tatu. Kesho yake beki tatu alimfuata mume wa daktari, akagundua kweli jamaa anamchiti mke wake. Akampigia simu daktari akamwambia kila alichokiona, akamtajia na location. Daktari akaendesha gari hadi kwenye nyumba ya bosi wa mume wake. Daktari alimuuliza mume wake, mume wangu umefuata nini hapa? Jamaa akasema anamsaidia bosi kuhamisha baadhi ya vitu. Akaondoka. Daktari akafungua buti la gari ya mume wake, kuangalia angalia hivi akakutana na simu ambayo hajawahi kumuona mume wake akiitumia. Alipoiwasha, alikutana na picha kubwa ya mwanamke kwenye kioo cha simu. Alishtuka. Alipoangalia mbele, alikiona kitoto cha 2000 kimekaa karibu na mke wa mume wa bosi wake. Akajiuliza, ina maana mume wangu anatembea na mtoto wa bosi wake?